Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye SalamaNa. Habari, ni mimi tena kwenye TV yako, huwezi amini. Na kama unatuangalia kupitia YouTube, basi uko vizuri sana, na kama bado huja subscribe, bonyeza hapo chini kwenye subscribe, alafu waambie na washikaji zako wote kwamba wewe ni mwanachama wa YahStoneTown na SalamaNa ni moja kati ya vipindi vyako unavyovipenda sana sana sana. Leo kwenye kipindi niko na mmoja kati ya watu ambao historia ya muziki wa Bongo Flava ikiandikwa wakimwacha pembeni, basi mimi nitawafuata mwenyewe niwaambie ndugu zangu, wa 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 huyu hapa mmemsahau. Kabla sijamtambulisha mgeni wangu wa leo, nilikuwa nataka nikukumbushe tu kwamba sisi tunapatikana kwenye Twitter, Instagram pamoja na Facebook. Jina letu ni YahStoneTown. Karibu sana kwenye show. Leo ni Salama na Seven. Karibu sana.
Asante sana.
Mzima?
Kabisa. Wewe.
Sijakuona long time but you look pretty man. You look fly.
Thank you so much.
Shemeji nini? Atakuwa anafanya kazi ya ziada ise.
How are you?
I'm good, fantastic. You?
I'm very well. It's been a minute.
It has been a minute, but it's really nice to see you.
Yeah. Likewise.
Unaendeleaje?
Salama kabisa.
Hongera kwa kazi nzuri ambayo unafanya, ambayo bila shaka kwa watu wa nje tunavyoangalia itakuwa ina milima na mabonde mengi sana.
Asante.
Si ndio?
Yes, absolutely.
Nataka uniambie challenges kubwa ambazo huwa unazipata katika kazi zako. Ya kwanza.
Ya kwanza nitataja ambaye like it's consistent. Yani haijai kuacha. Being a female in such an industry. Yeah, it's complicated.
Kivipi? Nielezee.
Yani kwanza inakuwa kwamba ni sekta ambayo mwanamke akisimamia society kwa ujumla inakuwa ngumu kuelewa. Tuko kwenye society na culture ambayo like men lead na wao ndo inajulikana zaidi ndo wanafanya shughuli kama hizi. Kumsimamia mwanaume kazi yake, including finances na nini, it's hard, it's complicated. Na mara nyingi inakuwa ni vigumu society, na sio kwamba ni Africa peke yake, even international, kwa mtu kuiangalia kwamba kweli unajua kazi. You have to be extra good kutambulika. So yeah, it's an ever challenge, lakini it's something kabla sijaingia, it was very clear to me. Nikaamua kwamba okay, sawa, tutaona jinsi itavyoenda.
So kitu gani ambacho kilikupelekea kuchagua hiyo kazi ambayo unafanya? Because ulivyoanza, tutazungumza baadaye ulivyoanza, lakini yani pap umeamua kumanage watu ambao wana vipaji, watu ambao wanaimba, wasanii.
Yes.
Ilikuwaje?
Napenda mziki sana na nadhani na sikio lake, lakini baada ya kuingia kwenye sekta nyingi nikaona sehemu ambayo naona raha zaidi au naweza kuongeza mchango ni kuanzia ule utengenezaji wa mziki na jinsi unamtengeneza sasa msanii, lakini vile vile kutoa kwamba ile inakuwa tu kipaji, kuibadilisha inakuwa eneo ambayo inatengeneza hela. Yeah, kwa it's passion, it's in me. Yeah.
So ukikutana na mtu kwa mara ya kwanza, unajiintroduce vipi?
Inategemea niko eneo gani. Saa ingine nasema mi Seven Mosha, saa ingine nasema Christine Mosha. Yeah.
And then?
Ndio inaishia.
No, like kwa mfano, umeenda sehemu, umeingia kama humu, ukishasema okay, mi ni Seven Mosha, au leo umechagua kuitwa Christine, mi ni Christine.
Yeah. Yes.
Alafu what else do you say about yourself?
Okay, kama nikiwa kwenye sehemu ambayo labda ndo eneo la kibiashara, I'm there to network, nasema I'm a talent manager, record executive na entertainment entrepreneur.
Yeah.
Yeah.
Toka ulivyoanza, because tunakumbuka, mi nakumbuka ulianza na Tidi, Si ndio eh?
Yeah. Yes.
Huyo ndo alikuwa msanii wako wa kwanza.
Yes, very good.
Okay, so tuanzie huko.
Lakini right before TID nilifanya kazi kidogo na Mariam Ruge on Lady Jaydee. That was my first project, yani kwa kuelewa jinsi ya kupackage mziki, yani kuicommercialize.
Okay.
Manake mziki was around at that time, lakini ilikuwa yani kuelewa ule mfumo.
Ndio.
Yeah. So that was my first project, Machozi.
Okay. So kwa Lady Jaydee ulifanya nini zaidi?
Kwa JD nilikuwa kwanza nilikuwa trainee, kwa hiyo nilikuwa kwenye process nzima ya kuelewa mziki, system yote inavyoenda. Lakini mwishoni wakati huo nilikuwa nafanya kazi Clouds, kwa hiyo kwenye event yake ya launch ndio alikuwa naisimamia.
So kila kitu wakati kinafanyika ulikuwa hapo kwa ajili tu ya kujifunza yani.
Ya kujifunza na kuelewa.
How big was it for you then?
Oh, it was major. Yeah, it was major. Wakati huo ni vitu ambavyo unasoma tu. Unasoma, maana passion ya mziki kama nilivyokuambia imeanza siku nyingi. Kwa watu kama executive producers wengine ambao unawasoma internationally unaona, lakini unajua it's different kuwa kwenye ile process kabisa kuelewa what it takes. Yeah, from recording of the song to mixing it, mastering it, album cover, what it means, album cover, contents, album cover inatakiwa kuwa na nini. So it was interesting. I was happy.
And then akaja TID.
Akaja TID. Yes.
Ulikutana naye vipi?
TID, if I remember correctly, maana ndo nilikuwa nimehama at that time, nikawa nimeenda East Africa, TV and radio. And then kwa kuna kampuni ambayo ilianzishwa UNI Entertainment, ambayo ilikuwa ni kitengo ambacho ndio kitafanya mambo ya record label. So I think nilikutana naye kwenye studio, sikumbuki vizuri. I think ilikuwa studio recording, ambayo tulikuwa tumechagua artist wawili watatu kufanya nao kazi, lakini yeye ndo ilikuwa ndo tunaanza naye.
Okay.
Yeah.
How was it?
It was
Unaweza kunielezea mazungumzo jinsi yalivyokuwa? Unajaribu kumlisha mtu ambaye hajawahi kusikia iko kitu idea ya kwamba sisi tutakuwa tunafanya hivi na hivi, tunataka tufanye hivi na hivi, tunadhani wewe uko hivi na hivi.
No, TID was ready to listen. Yani ilikuwa sio mgumu. He was a major star.
He was.
Yes, at that time, yeah, ndo kwa Zeze ndo it's everywhere. Kwa hiyo, I mean, presentation yetu, it was outstanding. Yani kuanzia tutafanya a concert ya East Africa, album yako itakuwa na hivi, sasa hivi it's time for you, umeteka Tanzania kwa ukubwa. Sasa hivi ndo utaanza kufanya kazi na producers wengine including Tedd Josiah. Kwa hiyo our presentation was solid. Lakini hata yeye mwenyewe he was hungry, he was ambitious. What made sense made sense. Yeah. Bad boy, lakini yeah, it fit that character.
Yeah. Alikuwa na kichwa kikubwa sana.
Yeah.
Ulikuwa unawezaje kudeal naye wakati huo? Kwa sababu sasa hivi tunaona tu video zake, unaona kabisa kwamba this guy is cocky. So huko nyuma alivyokuwa ndo wa moto, ilikuwaje?
Yes. I mean, wakati unafanyiwa training, you're told to what to anticipate from artists. Most of them creative wanakuwaga na certain attitude ambayo you'll have to be able to deal with it. Lakini as long as haiharibu kazi directly na anakuelewa where your vision is going, basi you'll be fine. Lakini creatives, you expect that. Yeah.
Alikuwa mtu wa aina gani yeye kufanya naye kazi? Was he always on time au alikuwa mtu wa kuchelewa? Did you have to wake him up ama
No, he didn't have a problem with time. He liked to have fun sana. I believe he still does. He was very funny. Yani ni kwamba mtu ambaye like yani kukiwa kuna tension au akikuudhi na nini, yani rahisi sana kuchekesha, yani ile kuondoe kwenye hiyo mood.
Ukamsamehe?
Lakini he was attitude yake ingine was just like at that time he was such a major artist. Kwa hiyo he had to have an ego, he had to have the, lakini kitu ambacho nakumbuka, one of the most confident artists I've ever worked with. Yeah, hata nakumbuka wakati MTV walikuja, tulikuwa na launch MTV. Yeah, they liked him a lot. He was very confident.
What happened to him, Seven? Unadhani? Kwa nini hakuishi kwenye potential ambayo wewe na watu wengine mlikuwa mnaiona?
I think the market, but wakati unaingia kwenye training ya artist talent and management and all that stuff, the first thing ukianza kumsign artist unaambia kwamba lazima awe na manager, lazima awe na lawyer, sawa, wa kwake peke yake. So you deal with that because it gets tricky, Especially kwamba unakuta most of the artists are mostly creative. Wachache sana unakuta they have the balance kwamba they're creative and business people. Kwa hiyo ili to keep balance, unajua hela ikianza kuingia, it's very important to have talent na nini. Lakini nje wanakuambia at the same time it's very important awe na counselor au psychologist, because it's very complicated wakati ya artist anapanda, ana shoot up, na wakati anashuka. That's the most complicated time. Na it's very hard wewe kumanage. Lazima awe na watu ambao wanamcounsel. This is it, this is how you should deal with this na nini. Manake so many things come to your table once you have power and you have popularity. So kwa Tanzania at that time, I believe kulikuwa kuna sehemu unafika na hapo ndo mwisho. Even if you wanna go nje, it was mfumo ulikuwa hujatengenezeka na nini. Hata kama ukitoka, yani mambo ya kutengeneza hela na nini, it's very limited. So I think frustration came in. Frustration in dealing with that, which we all go through it. Hata talent managers, mi mwenyewe nimeshafika sehemu kwamba I just wish Tanzania had A, B, C, D ili talent inaweza kumfikia kwa kiasi fulani, because we get worried after some time. Unakuta artist amesha spend 5 years or 6 years, full potential, influential, amefika hali ya juu, lakini it doesn't match the financing. Kwa hiyo yani you get frustrated, alafu unaanza kufikiria after that, ameshacheza mziki, ameshakuwa nini nini, what, kitu gani kitamsustain? Internationally royalties is enough for them. Kwa unakuta na tuko kwenye nchi ambayo kwamba familia yetu, yani society, unabidi muangalie yani wazazi, uangalie ndugu zako wengine. Once you're popular and you start having money coming in, hata utengeneze hela gani, yani it becomes so complicated kutosheleza. So I think at that time ilikuwa very limited, yani unaweza kufika kwa kiasi fulani and you become frustrated. I have all this fame, I have this talent, lakini it doesn't equivalent to the lifestyle I want to live. So naturally you become frustrated. Yeah.
Kwa hiyo ilifika huko yani. Mwisho wa siku ikakuzingua yeye na pengine na yeye pia, si ndio?
No, kwake yeye in terms of management, mi nilipata role, MTV was opening up. As much as nilikuwa naingia kwenye process ya kuunderstand, ilikuwa yani nimeshajua mziki, lakini ilikuwa ni yani physical training, lakini ile kisomo cha kuunderstand entertainment as a full package ilikuwa sina. Manake as you know, shule zetu hapa we don't consider that. So at that time nikawa nimepata opportunity ya kwenda kufanyia kazi MTV. So I left mambo ya artist management and record label for a while. So it wasn't just him, kulikuwa kuna wasanii wengine. So I moved kufanya kazi na MTV. Yeah.
Alikuwa anakupigia? Maskini.
Yeah. Alikuwa hivyo wakati ndo MTV launched, he was the leading artist kwenye hiyo hapo. And yeah, after some time, yeah, yani from there we parted ways. Manake after MTV nikaenda sehemu ingine kabla hata kurudi kwenye artist management again. Niliangalia sekta nyingi nyingi sana.
Coolio. Wimbo gani ndo wimbo wako wa sasa unaosikiliza sana? What is your favorite song right now?
Najaribu kufikiria nilivyokuwa nakuja huko nilikuwa nasikiza nini.
Ulikuwa unasikiliza nini ya?
It was actually a gospel song.
Oh.
Yeah, it was actually kuna jamaa mmoja anaitwa Ephraim kutoka Zambia that ametoa nyimbo mpya. So yeah, that was the one.
Okay. Ndo hiyo au?
Yeah, it's actually nice. Yani na tabia fulani, yani nikisikizaga mziki nikupenda, yani utanichukia. I exhaust it.
Hadi unatoa damu eh.
Ndio.
Hata mimi rafiki yangu mara 15, 20, 30 mpaka ni ujue wote afu bye.
Yeah. Ndio. Ah, yeah, mbona kama it's okay. On to the next one. Yeah.
Yeah. Okay.
Yeah.
Ulishawahi kuwa bullied wakati unakuwa?
No.
Wewe ndo ulikuwa mbabe? She was the bully.
I wasn't a bully, lakini I was always a leader. Yani in school. Yani zile za sijui class monitor, prefect, sijui head of social nini, yani I was always there. So I had an entourage. You know what I mean?
Wale wa kwenye corridor hapo wengine si ndo.
Yeah.
Okay. Where did you go to school?
Nilianza ISM Moshi, alafu nikaenda St. Constantine Arusha, alafu Arusha School, alafu at that time I think wazazi wakaona huyu ngoja
Tumpeleke Kayumba.
Ashira. Yes, Ashira. And then nikaenda Kibosho. And then I think I was completely sold kwamba what I want to do is entertainment. Kwa hiyo I think I needed discipline kidogo. Kwa hiyo nikaenda Jitegemee.
Okay. That's nice.
Yeah, so yeah.
Jitegemee for A level ama O level?
A level.
A level.
A level, yeah.
Okay. Kinywaji chako Seven unachokunywa kinaitwa Sex on the Beach. Kinatoka Samaki Samaki. Have you ever been to Samaki Samaki?
Yeah.
How many times?
Yani kwa wiki labda minimum mara mbili.
Carlos, umesikia? So Sex on the Beach inauzwa shilingi 10,000 na chakula chako kitakuja baadaye, nitakwambia kinaitwaje.
Yeah.
Sawa?
Okay.
Hii ya kwangu unayokunywa inaitwa Rude Cosmo. 10,000 tu pale Samaki Samaki. Kama hautojali, ningependa tuwazungumzie wazazi wako. Kwenu mko wangapi?
Okay, that's
Utaki?
no, that's a topic. Yani I keep my family and people completely, completely, completely.
You're out of whatever, yeah? Tunataka tu tujue kitu kidogo kuhusu wao and then tutaendelea na wewe. Like, we ni mtoto pekee ama uko na ndugu zako wengine? Na were they disappointed kwamba uliamua kuchagua mwongozo huu hapa na sio pengine labda unataka kusoma biashara, cause tunajua hivyo?
Yeah.
Were they disappointed?
No, mwanzoni like parents kama kawaida. So to answer your question, tuko wanne. I'm the last born, right? Alafu, yeah, wazazi obviously, my mom always liked entertainment from the get-go. Kwa hiyo ni kitu kama alielewa, lakini ilikuwa ni concern ya kawaida ya parents kwamba will it put food on the table, will you be okay na nini. So walianza kuelewa kidogo wakati I joined MTV. Before
Kwa hiyo wakati uko Clouds, East Africa nini?
ilikuwa it's a phase. Yeah, let her go, it's a phase.
Wacha.
Yeah, it's a phase. Like, and then ilikuwa like na kuwaga na misimamo fulani, when I like something I go for it. Kwa hiyo ilikuwa kwamba okay, atapitia hiyo, mwacheni, she'll be fine na nini. And then when MTV opened up, and the contract was solid, unajua, akasema, ah, okay, maybe she knows what she's doing.
Inaleta chakula mezani.
Yeah, maybe she knows what she's doing. Alafu, yeah, it has structure na nini. And then they gave me so much schooling na nini, kuelewa what I really want to go for. Manake at that time wakati na join MTV, it was just like, oh, it's MTV. Unajua, you grew up watching it. Lakini ilikuwa inakufundisha pia, okay, these are the different sectors. Uzuri wa MTV ni kwamba okay, ukiingia on your level ya kuajiriwa, not like an artist or nini, unaulizwa kwamba okay, unajua, okay, what do you know, what do you need to learn na vitu kama hivyo. And I wanted to learn everything. Kwa hiyo nilikutana na very good mentors.
Asante Jessica.
Nilikutana na very good mentors na nini, alafu nikasema nataka kujua kila kitengo cha, so legal nikawa nafundishwa, financing nikawa nafundishwa, nini nikawa nafundishwa. So yeah, they were wakawa nasema okay, basi angalau utaelewa exactly where you want to be eventually.
Nice.
Kwa hiyo wakaelewa.
Kwa hiyo walivyokuchukua walikuchukua kama nani?
A&R, nilianza kama A&R, talent A&R, which kwamba I just spot talent from upande wa Tanzania ya kuwapelekea music video pale and stuff like that. Alafu nika move into production, kuelewa production, how everything works. Maana kwa kuna utatizo wa kuelewa music videos jinsi zinatakiwa kuwepo, mambo ya lighting, mambo ya shots and all that stuff, kwamba yani standard fulani ieleweke, editing lazima iwe hivi, light iwe upande gani.
Yeah.
So production sikukaa sana, lakini nikaingia kwenye commercial, how to sell content and why. Kwa hiyo hapo ndo nikabalance sasa commercial ambayo inahusiana na financing na inahusiana na marketing na legal. So ndo nikapanda nikafanya commercial for Tanzania, commercial for East Africa, and then yeah, from there nikahama tena
Nice one. Ukaenda wapi?
Sony.
Okay, hiyo story ya mbele kidogo.
Okay.
Sasa hapo ambapo ulikuwa MTV wanakutumia kwa ajili ya kungamua vipaji vya kwetu pamoja na kuhakikisha video ambazo zinatengenezwa ziko katika ubora fulani fulani fulani, kulikuwa kuna chuki sana. Yaani zile za kwamba kama Seven hajaipenda haiendi bana, yule Seven ana roho mbaya sana bana, sijui nini nini nini. Hizo ulizisikia ngapi na zilikuwa zinakuathiri kiasi gani?
Nilikuwa nasikia kwa juujuu, Obviously. Lakini kwa watu ambao walikuwa wanaleta video kwa ule mfumo ambao ulikuwa unatakiwa, later on walikuwa wanaelewa. Maanake mi napeleka, nikishapeleka wanaziangalia na nini, report inakuja. Na kama hujaelewa zaidi, kuna conference call inafanyika, unaelewesha kabisa. Na ni kitu ambacho kama ni technical, naambia ni technical. Hapa labda uliweka brand, alcohol brand ambayo inaonekana, au you were too violent, au editing haijafanyika vizuri, it's supposed to look sexy and not raw. Yaani unaeleza kwenye details kabisa. Na inakuwa ni wewe msanii unaambiwa, na pia information inapelekwa kwa video director. Kwa hiyo from hapo, yani sio kwamba inaambiwa tu video imekataliwa, hapana, with reasons. Kama bado unahitaji information, unaambiwa. And then later on wakawa na talk towards this. Kwa wale ambao na deal now directly, ambao ilikuwa ni artist managers, artists wenyewe, video directors, eventually walielewa. Na nakumbuka wakati huo, yani Adam Juma ndo he was one of the, aliadjust very fast.
Visual Lab, innit?
Yeah, Visual Lab. And he was, kwa muda mrefu, labda kama 2 years, he was a leading video director in East Africa. Yeah. Yeah. Kwa hiyo, yeah, ni kitu ambayo kinaeleweka.
Kwa hiyo ilikuwa haikubodhi.
No, hainisumbui hata kidogo.
Unadhani rafiki zako wanasema nini kuhusu wewe ukiwa haupo?
Inategemea topic ni nini.
No, like general tu. Kwa mfano,
Characteristics zangu.
yeah, you know, unadhani pengine wanasema wewe ni mtu wa aina gani?
Yeah. Loyal. I'm a Cancer, so it's in me. Loyal. Yani, okay, nitakupa like the pro and the con, right? Moja, loyal, lakini yani kitu ambacho niking'ang'ania, yani nikishaiweka akilini kwamba kitu kinakuwa hivyo. Saa ingine I might be wrong, lakini nikishashikilia kitu, nimeshikilia. They don't like that about me.
Kama mbwa na mfupa mpaka uhakikishe umeisha.
Yes, kabisa. Yes, later on nakuja kugundua kwamba I was wrong, lakini if my mind tells me that's what it is, yeah, incho. So hiyo ambayo ndio inawafurahisha kidogo, hiyo ndio inawaboa kishenzi.
Okay. So kutoka huko kote ambako umepita, safari yako ni nzuri kwa sababu ni kama ulikuwa unapanda mlima Kilimanjaro na ulikuwa unaelekea kileleni. Kibongo bongo sisi tunakufahamu kama sasa hivi meneja wa Ommy Dimpoz, lakini vile vile ulikuwa unasimamia kazi za Ali Kiba.
Yes.
Seven, Ali Kiba ni mshindani wa DiamondPlatnumz. DiamondPlatnumz ndo msanii namba 1 Tanzania. Si ndio ndugu zangu? Yeah, kila mtu anakubali. Na ni moja kati ya wasanii wakubwa barani Afrika. Pengine saizi yeye ni namba 1 kwa sababu I don't know, mimi navutia nyumbani kwetu.
Yeah.
Diamond na Ali sio marafiki. Lakini kulikuwa kuna kipindi ilikuwa inasemekana kwamba walikuwa wanatakiwa kufanya kazi pamoja ili wachukue pesa zao kutoka kwa wananchi. Na story ya pembeni ilikuwa ni kwamba wewe ulikuwa unakataa, haukuwa tayari kwa hilo swala. So swala la kwanza, kuna ukweli wote ndani ya hilo swala? Na pili, unadhani kulikuwa kuna opportunity ya wawili hao kutengeneza pesa kutokana tu na kutoweza kuishi katika zizi moja kama mafahari wawili?
Hiyo hapana. Sio eneo langu kuzungumzia what happened, lakini I am aware kilichotokea. Na kuna wakati the place ambayo tulikuwa yani karibu zaidi, yani labda wafanye kazi pamoja ni wakati tulikuwa nafanya project na Neo, right? It was in Nairobi.
Ya Nairobi ile.
Yes. Tulikutana wote. And it's not something ambayo like it was going to be solved in a day. And sio kwa mtu yoyote kusolve. Ni mpaka wao waamue wawili. Yani it's not someone mtu yoyote anaweza kuunganisha. Yeah. He has artist wa kwanza na grievances zake na pili ana grievances zake. Mpaka wakutane waamue kusolve wenyewe is something ambayo wanaweza kuamua kusolve. So that was not true. Ya kwanza. Ya pili, ilifikia wakati kwamba unajua it was okay. Sasa kwenye upande wangu namuongelea Alikiba. It was okay to be like that. Na competition mostly inakuwa driven na fans na nini.
Mara nyingi nilikuwa naulizwa kwamba kwa nini huyu asiwe kama huyu na huyu asiwe kama yule? They're different, different personalities, different nini. Ambition yake huyu inaweza kuwa tofauti na huyu hapa. Labda huyu hana desire ya kuwa kwenye upande huu. He's okay. He doesn't like showbiz. He's okay with quiet life yake. He's okay for reasons za kwake, culture yake, kidini yake na nini. Kwa unakuta saa ingine wengine ambao wengine wanasema kwamba lazima iwe hivi, definition ya success kwa kila mtu inakuwa tofauti. Kwa hiyo labda yeye peace of mind and peace of heart and living a quiet life, that's success to him. Lakini kila mtu anaona kabisa, okay, no, definition ya success ni hivi hapa. So they're fine as they are.
Ulishai kuongea naye about that? Kwamba maybe we should do this. Watu wana demand hiki kitu kwa sababu nikwambie, wewe ni rafiki yangu, tunafahamiana miaka mingi sana. Lakini ukiachana na kwamba wewe ni rafiki yangu na kwamba ningekuambia uje kwenye kipindi, lakini popular demand pia imenifanya nikuite hapa.
Yes. Yes.
Imetufanya sisi tukwambie wewe uje hapa. Ni kwa sababu watu walitaka iwe hivyo, na sisi kazi yetu ni kuwapa watu kitu ambacho wanakitaka.
Yes. Yeah. Yes.
So kwao wao, kwako wewe, kwa upande wako wewe kama mtu ambaye unasimamia kipaji chake, haukuona umuhimu kwamba pengine hii ingekuwa nzuri kwake, even though anapenda maisha yake ya ukimya na anapenda mambo yake ya kidini zaidi pengine, haukuona kwamba kulikuwa kuna gari la pesa ambalo mlikuwa mnapishana nalo?
Kwa kufanya kazi pamoja.
Kwa kufanya kazi pamoja au kwa kuwapa wananchi kitu ambacho walikuwa wanataka?
Kwa kufanya kazi pamoja kwangu mimi nikiangalia kibiashara na mimi namuondoa yeye, it's not maoni yake. Competition gives more business. Naona yani kwa hiyo competition kuendelea versus kupatana, hela inaweza kuongezeka kwenye upande wa competition. Kwa hiyo it's not something kwamba alikuwa na labda na push kama iwepo.
Okay, so mimi naongea kama shabiki wa muziki hapa saizi.
Yeah.
Kwa ilivyo inaonekana kwamba wamepishana sana.
Yes.
Yeah, kimaendeleo, okay, kikazi. Ali anatupa ngoma kama tunaumwa. Kutwa mara moja kwa mwaka mara hiyo moja. Wakati upande mwingine huku kila baada ya miezi mitatu tunapewa kitu. Okay? Hauhisi kwamba hiyo pia haiko sawa sawa? Na ukichukulia ni mtu ambaye ana kipaji chake kikubwa kuliko haya magorofa ambayo tuko nayo hapa, hauhisi kwamba anatunyima? Hatutendei haki?
Naona alishai kuongeleaga hiyo.
Mimi hujawahi. Mimi na wewe leo ndo mara ya kwanza.
No, yeye, no, Alikiba mwenyewe alishai kuongeleaga hiyo kwamba ana malengo yake na ana targets zake na ana reasons zake za kufanya vitu anavyoweza kufanya. So kwa jibu lake hilo naona yani
Amefaa.
no, ni jibu lake.
What about you kama shabiki wa mziki wake?
He still has his fans. He still does. So there must be something he's doing right. Si ndio?
Hauhisi kwamba angekuwa na wengi zaidi?
I don't know.
Okay. What happened between you two?
Tulikuwa tumeingia kwenye understanding kama alivyokuambia mwanzoni, tulivyoanza kufanya kazi pamoja, na kila kazi inakuwa na targets zake na vision zake. At some time, kama hata mimi nilivyokuwa nakwambia journey yangu, kama ulivyoona alianza Clouds, eventually nikaenda East Africa na nini. There's growth and development and kila siku. Na kama nilivyokuambia mwanzo, inafika wakati kwamba artist amekuwa a certain way influential to a certain time ambao you can now move him or her into business. Ni kitu ambacho hata mimi mwenyewe artist ambao walipita ilikuwa ni mimi kuanza kuangalia kwenye ile process. Artist akishafika muda huu na nini, if he wants to retire or he wants to be a family person or nini, inakuwaje kipato cha hapa Tanzania au East Africa au Africa kwa ku just sell your music and labda kwamba you're retiring from concert, what's going to happen? Kwa hiyo tulikuwa tumesha agree kwamba okay, in 10 years we'll move into business. Kwake yeye ana target zake, ana malengo yake na nini ambaye tuna combine wote wawili. Kwa hiyo in 10 years ilikuwa kwamba okay, sawa, now I'm moving into the business ambayo tulikuwa tunaongelea, which I'm still with him.
Anasemaga hata yeye, we're still itakuwa ni tofauti. Lakini I'm pulling back kwenye daily management. Ukikua, you have now a better position, a better contacts, more position ya kutengeneza hela zaidi kwenye kile kitengo na kuexpand the brand. Na kama yeye akaona kwamba okay fine, nimeshafanya kazi na Sony, nimeshajifunza mambo na Sony na nini, I am ready to start my own record label. Kwa hiyo ni process tu ya growth. Process ya growth, and then eventually mtakuja kusikia kazi zetu zingine. Lakini in business terms.
Do you think he's growing though? On a serious note, between me and you, cameras off.
Yes.
Okay.
Yes.
Huwa unaimba bafuni wewe?
Sana.
Wacha, gani hizo?
Celine Dion.
No.
High pitch. I know.
No.
Yaani naiharibu vibaya mno lakini ndio hivyo.
Ile ya Titanic?
Hiyo one of my favorite.
Ama ni ipi?
Yeah, My Heart Will Go On. Ah, yes.
Eish.
Yeah.
Kitu gani ambacho unakipenda kuhusu kazi yako?
Success. Yani when a song hits number one, when a nini nakutana na watu, interesting people with different point of views. Yeah. Traveling, lakini traveling sasa hivi nimepunguza kidogo. Yani the next step ambayo I'll be going ili require mimi nikae nyumbani kwa muda.
How come? Kwa sababu
Yani to really focus on business and stuff like that. Lakini yeah, kukutana na watu mbalimbali, yes.
Ambao wanakufundisha vitu tofauti tofauti.
Ambayo yes, na wengine ambao wameshafanya vitu vya maana, they've changed the world. I am for it. I believe kwamba yani umeletwa duniani, yani make a difference. Kwa hiyo kwenye sekta mbalimbali. It's great.
Unafikiri umewa inspire watu kufanya kitu ambacho wewe unafanya sasa hivi? Umekuwa ukifanya toka huko nyuma ulivyoanza?
Yes.
Unadhani?
And a lot of women, one of the things ambazo nitaingia pia ni mentoring women. I've been getting a lot of requests sana kwa wazazi ambao wanataka watoto wao waingie kwenye artist management and stuff like that. Kwa hiyo, yes, I believe so. Lakini so wachukue to the right path. So, yeah.
So Ruge alifariki mwaka jana.
Yes.
Yeye ni mtu ambaye tuanza tu kuongea ulisema ndo ambaye alikupa nafasi ya kwanza, ulianza naye kufanya kazi mwanzo wakati wa Lady Jaydee. Unakumbuka ulipata habari ukiwa wapi na ilikuwaje? Yani ilikuchukua vipi? Were you guys still tight?
We were. Na alikuwa nimemwona alipotoka India akaja hapa. At that time, wakati anaenda India, pia mimi nilikuwa South Africa namuuguza Omi. Kwa hiyo alivyorudi nikaenda kumwona nyumbani. More than once. I think after every labda 3 days. Kwenda kuonana naye, tunaongea na nini. And then later on ndo nikaambiana yuko SA. That's the same, around the same time ambayo alikuwa na check up ya Omi. Ilikuwa nataka kwenda, so tukarudi. Na alikuwa nimeomba kwa kaka yake na wazazi niende nikamuone. But every time akinipa appointment, I think kwamba ilikuwa time kwamba daktari inabidi awe naye zaidi. Kwa hiyo by the time labda alikuwa anatakiwa kumuona like a couple of days later, ndio nikawa naambiwa. Nilikuwa natoka hospitali narudi kwenye hotel ambayo tulikuwa nakaa. Yeah. So nikapiga simu, Omi ndo aliniambia.
Did you cry?
Yeah, I did.
Unamkumbuka vipi jamaa? I'm sorry for your loss.
Thanks. Namkumbuka ni mtu ambaye alikuwa, he was passionate about making a difference, yani kwa kawaida. And I think, yeah, alifanikiwa, lakini yani alikuwa always kwamba okay fine, I have to change the entertainment industry in Tanzania and at least la kwamba labda make it one of the most lucrative labda industry in East Africa. Na alikuwa ready kwa even kupambana na the rest of Africa. Kwa yani, he was very passionate to make a change. Yeah.
Ulikuwa unajisikiaje mtu akiwa anamsema vibaya? 'Cause katika watu ambao walirushiwa mawe alikuwa anaongoza.
Yeah, I mean, Kama binadamu mwingine, you make mistakes. Yani kuna sectors tatu ambayo they're very complicated. Music, politics, and pia kwenye mambo ya kanisa kanisa. I mean, yani huwezi kupita. Yani like kila mtu akupende. And you will make mistakes. Kwa hiyo vitu vingine ambavyo alifanya, yes, there were mistakes. Was learning process au ilikuwa ni competition au unajaribu kumwonyesha mtu kwamba I am the boss here au vitu kama hivyo. I mean, ni position kubwa. I mean, kuna vitu vingi, kuna figisu, kuna fitna, kuna nini, kila kitu. So kuna eneo vitu vingine ilikuwa ni kwamba yeah, amefanya, lakini compared to mambo yake mengine mazuri ambayo amefanya au towards kwamba mtu mwingine tofauti tofauti labda alifanyia wewe na nini. Mimi kuna time nilikuwa nagombana naye, siongei naye mwaka, mwaka na nusu.
Wacha.
Yeah. Nilivyoondoka Clouds nilienda East Africa, tulikuwa tuongee. Yeah, so kulikuwa kuna moments kama hizo, it's expected.
Omi sasa, Seven. Omi ndo msanii ambaye saizi uko naye, si ndio?
Yes.
Au unawezekana kama kuna vitu vinaendelea hatujui.
No.
You're all good, right?
We're good. We're very good.
Okay.
Yeah.
Nyuma hapo aliumwa sana, ulikuwa unasema hapo wakati Ruge yuko hospitali na wewe ulikuwa kule, ulikuwa unamuuguza. Kwa kazi yako ambayo unafanya, kitu kama hiko kikitokea, ni lazima ufanye ambacho ulikifanya, ama inakuwa ni binadamu tu kwamba you know what, ukiachana na kwamba huyu ni mtu ambaye nafanya naye kazi, lakini pengine huyu pia ni ndugu yangu, huyu pia ni mdogo wangu. Ilikuja kihivo au? Jessica, karibu sana. Seven, kama nilivyokuambia kabla swali langu sijaliuliza, hicho chakula chako kinaitwa Chuck Norris. Hii ya kwangu inaitwa Rambo.
Unatunga, unatunga.
No, Jessica, natunga mimi. Rambo. Okay, na mimi naitwaga Rambo, Stallone, eh? You know that. So karibu sana, 10,000 tu samaki samaki.
All right.
Unaweza kugusagusa kidogo.
Okay.
So was it necessary for you to go and muuguza him? Au ilikuwa ni kibinadamu tu? And how hard was it?
Okay. Talents ambazo nimeweza kufanya nao kazi. Same thing with Alikiba. Inafika kati. Sio kwamba yani in management, yani hiyo vitu yani unataka kutenganisha kabisa. Personal is personal na biashara ni biashara. Lakini inafika wakati yo, yani more than sasa kufanya kazi. Yani ni mtu ambaye I mean, unaongea naye kila siku. Biashara mna channel. Kuna mambo fulani ameamua kukuamini to a certain extent na nini. Kwa hiyo vitu ambavyo unaona kwamba yani ni muhimu kwake na anapata shida kidogo. Sio anapata shida, like unaweza kusaidia au unaweza ku get involved kwenye nini, kama Alikiba harusi yake na nini na nini, you step in. Omi, yes, eneo hilo hilo, lakini Omi I clicked with him very fast kwenye eneo lake.
He's a nice kid.
He's a very nice kid. Alafu kwenye hiyo pia ni kitu ambacho yeah, I was ready for, lakini at the same time ikawa kwamba it's a responsibility that I took on. Manake kama historia yake unajua kwamba familia yake is the only child, mom passed away long time ago, yuko na bibi yake na nani ambao wako wengine wako nje ya mkoa na nini. Kwa I was there as family, as friend, as a manager, as everything. Yeah.
Sikumbuki story vizuri sana ya kwake naijua yeye kama yeye.
Yeah.
Lakini nataka ya kwako sasa, nataka vision yako. Jinsi ambavyo mlikuwa mnaenda zile back and forth, amefanya operation and then something went wrong, sijui inabidi arudi akapasuliwe tena.
Okay.
Yani it was just crazy. Kitu gani kilikuwa kinaendelea? Yani ulikuwa unazipokeaje hizo habari wewe kama rafiki, kama manager, kama dada? Ilikuwa inakufrustrate kiasi gani? And were you scared? Did you ever thought kwenye akili yako kwamba this guy he might go?
Yeah, I was terrified. Manake yani ukielezwa